Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena, siku iliyojaa baraka, siku iliyojaa amani tele, siku yenye mafanikio ya kimungu ndani yetu. Tunamshukuru Mungu ikiwa ni siku ya Jumatano, tukiendelea na sala hii ya asubuhi ambayo Mungu anazidi kutukirimia neema zake na baraka zake. Ni lazima tumshukuru Mungu kwa yote, lazima tumpende Mungu kwa yote, ni lazima Mungu tulitukuze na kulinua jina lake kwa sababu anatupigania, anatupenda sana. Hata hivyo ulivyo ni kwa neema ya Mungu, hata hivi nilivyo ni kwa neema ya Mungu. Mnenaji wako siku ya leo ni mimi Katekista Shadrack Muya kutoka Mtakatifu Albano Upanga, ambaye tutashirikiana katika sala hii ya neno la Mungu pamoja na maombi. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa maana fadhili zako ni za milele katikati ya maisha yetu. Bwana, jina lako lizidi kuhimidiwa. Bwana, jina lako lizidi kutukuzwa kwa namna ambavyo unatupenda, kwa namna ambavyo Bwana unajali maisha yetu katika hali ya kiroho na kimwili pia. Tunaomba uwe pamoja nasi katika tafakari hii ya neno lako takatifu, ili Bwana tuzidi kupata neema yako katika hali ya kimwili na kiroho pia. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Wapendwa katika Bwana, natamani tutafakari neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ya 31 kuanzia aya 22 hadi 24. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ya 31 aya 22 hadi 24. Somo linasema ulinzi wa Mungu kwa wote wa mchao. Ulinzi wa Mungu kwa wote wa mchao. Neno la Mungu linasema hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia. Akatwaa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7. Akampata katika mlima wa Gileadi. Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Tunajua ya kwamba Yakobo ni mtoto wa Isaka ambaye amemzaa kwa Raheli, ambaye amemzaa kwa Rebeka. Lakini Yakobo anapata neema ya kwenda kwa Labani ambaye ni kama mjomba wake, anaenda kufanya kazi na ametoka kule kwa sababu kuna changamoto ilitokea kati yake yeye na kaka yake. Inapotokea changamoto hiyo, anaenda kule kwa Labani kwenda kufanya kazi kama mchungaji. Lakini katika kazi ile anayokwenda kuifanya, anaambiwa ya kwamba anamwahidi Labani kwamba nitafanya kazi hii ya kuchunga kwa miaka 7 ili nimpate mtoto wako, nimuoe mtoto wako Raheli, ambaye maandiko yanatuambia alikuwa ni mzuri wa uso, kuwa ni mwenye kupendeza. Na Labani alimkubalia mjomba wake afanye jambo hilo. Kaanza kazi Yakobo, akaanza kazi ya kuchunga kwa miaka 7, lakini alipomaliza, jambo la kushangaza, akapewa Lea, kwa sababu Raheli alikuwa na dada yake anaitwa Lea. Baada ya kupewa kile anachostahili, alichokuwa na kitamani, anapewa Lea. Moyo wa Yakobo haukuwa radhi na Lea, kwa sababu moyoni mwake yeye alimpenda sana, alimpenda Raheli. Kwa hiyo kwa namna hiyo akaambiwa, kiutaratibu wetu sisi haiwezekani kumchukua mdogo kabla ya huyu mkubwa, kabla hajaolewa. Kwa lazima umchukue mkubwa ndipo uanze na mdogo. Kwa hiyo mwendo huo ukaenda, akachunga tena kwa miaka 7, kwa miaka 7 kwa ajili ya Raheli. Tunaona ni kwa namna gani anavyopambana kwa ajili ya kitu anachokipenda. Nami ninakwambia kwamba kama kitu na nia nacho na umekipenda sawasawa, lazima upambane nacho. Na ndio maana leo hii utakuta mtu anasoma hata miaka 10 kwa ajili ya kitu kimoja, ni kwa sababu amekipenda. Utaona leo mtu anatumikia jambo fulani kwa ajili ya kutaka kitu fulani, anajitoa kwa hali na mali, anajigharamia kwa namna yoyote kwa ajili ya kutafuta kitu anachokipenda. Ndicho tunachokiona hata Yakobo anachokifanya mahali hapa. Anateseka tena kwa miaka 7 porini kwa ajili ya kuchunga ili kumpata kipenzi cha moyo wake Raheli. Lakini miaka hiyo imezidi kwenda, miaka imezidi kwenda. Maandiko yanatuambia Labani alikuwa anabarikiwa sana kwa sababu Yakobo alikuwa ni uzao uliobarikiwa. Kwa hiyo alipokuwa Yakobo, ndipo baraka zilizidi kumiminika sana, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye, sababu Mungu alikuwa juu yake. Na hali hiyo ikamfanya Yakobo aendelee kuchunga na kuwekeana ahadi ya kwamba basi wanyama wakitokea wa namna hii watakuwa ni wa kwangu, wa namna hii watakuwa ni wa kwako. Lakini katika agano lile walioweka bado Mungu alimbariki sana Yakobo katika agano hilo. Miaka ikazidi kwenda, miaka ikaisha, Yakobo akamchukua Raheli, lakini bado Labani hakumwachia Yakobo aondoke pale nyumbani. Na kwa nini hakumwachia? Kwa sababu Yakobo alikuwa na baraka za Mungu. Sasa siku moja Labani aliondoka na kwenda eneo fulani, anarudi anapewa taarifa ya kwamba Yakobo amechukua familia yake, amechukua mifugo yake, ameondoka zake. Hali ile ikamshtusha sana na kujiuliza maswali mengi, ni kwa nini? Kwa hiyo anachokifanya, akaanza kupanga shari kwa ajili ya Yakobo. Akachukua watu ili wamfuate Yakobo kule waliko. Lakini jambo ambalo natamani tutafakari sana ni pale ambapo Mungu anasema na Labani kwamba sikiliza Labani, najua umepanga safari kwa ajili ya kwenda kuleta vita kwa mtumishi wangu Yakobo, lakini ninakwambia ya kwamba usimwambie mtumishi wangu Yakobo neno la heri wala la shari. Sikia, wakati huo Yakobo amelala, amestarehe na anaendelea shughuli zake, hajui kama anafuatiliwa, lakini Mungu anaweka ulinzi kwa yule adui ambaye anamfuatia, kwa sababu tayari alikuwa anatembea kwenye ulinzi wa Mungu, alikuwa anatembea na ulinzi wa Mungu pasipo yeye kujua. Kwa hiyo Labani anapokea vikwazo kutoka kwa Mungu kwamba usiende kufanya neno lolote la heri wala shari. Kwa lugha nyepesi, mtoto wangu Yakobo niliyemtumaini, niliyemweka mimi, niliyembariki mimi, hana haja na baraka zako, hana haja na shari lako, bali anatembea kwenye ulinzi wa Mungu. Mungu anamzuia Labani asimfuate Yakobo kwa sababu Yakobo alitembea kwenye ulinzi wa Mungu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, katika maisha unayoishi, hujui ni watu wangapi wanakufuatia kwenye maisha yako. Hujui ni wangapi wanakuwazia mabaya. Hujui ni wangapi wanawaza mabaya kuifuatia, kuipiga biashara yako. Hujui. Hujui ni wangapi wanawaza mabaya kwa ajili ya watoto wako. Hujui. Hujui ni wangapi wanawaza mabaya kwa ajili ya ndoa yako. Hujui. Hivyo ulivyo na usalama huo ni kwa sababu kuna ulinzi wa Mungu upo ndani yako. Na wewe huoni kwa macho ya kawaida, lakini Mungu anakulinda sana. Kwa sababu kama alivyokuwa Yakobo alikuwa haoni kinachoendelea, lakini kumbe kuna mtu ameinuka ili akapange shari kwa Labani, kwa Yakobo, lakini Mungu anamzuia yule mtu ambaye amepanga shari. Na mimi ninakwambia kwamba kuna watu wengi ambao wanapanga shari kwa ajili ya maisha yetu, lakini wanashindwa kutufikia kwa sababu Mungu anawazuia. Kwamba kwa nini mnapanga shari kwa ajili ya mtumishi wangu? Usimzuie kwa sababu huyo ni mtumishi wangu, usimwambie jambo la heri wala la shari. Kwa hiyo iko neema, iko raha ya kutembea katika ulinzi wa Mungu. Unapotembea na ulinzi wa Mungu, Mungu anaweka ulinzi, anakukinga na hatari ambazo wewe mwenyewe katika hali ya kawaida huzijui. Sababu laiti kama ungefunuliwa maadui ambao wanakufuatilia, watu ambao wanafuatilia maisha yako, naamini ya kwamba hata katika hali ya kimwili ungejiweka sawasawa. Lakini hujui jambo hilo, lakini Mungu ndiye anayejua, na ndio maana anaweka walinzi, anaweka msaada ili adui asikupate, ili madhara yasikupate. Na ndio maana kuna nyakati adui anaweza akapanga ajali unaposafiri na gari yako na pikipiki na unapanda chombo cha moto, lakini Mungu anakuepusha na ajali. Mungu anakuepusha na roho za mauti. Ni kwa sababu gani? Anaweka ulinzi katikati ya maisha yako. Ulinzi wa Mungu katikati ya watumishi wake, ulinzi wa Mungu katikati ya wateule wake. Asubuhi ya leo tunapotafakari wazo hili, mwambie Mungu, mshirikishe Mungu, mwambie Mungu, ninajua ya kwamba wako wengi ambao wananiwazia mabaya, wako wengi ambao naishi katika dunia ambayo sio wote watanipenda, naishi kwenye dunia hii ambayo Bwana vita ni vingi. Naomba uweke ulinzi katikati ya maisha yangu, uweke ulinzi, uweke ulinzi katikati ya wote ambao wananiinukia. Aseme nao hao maadui, aseme nao na hao wanaoinua vita kwa ajili yako, aseme nao kwa namna yoyote ile, ili wasikusogelee, ili wasikufuate, ili wasikupige vita, bali wazidi kuona neema ya Mungu ikiambatana na wewe. Mwambie Mungu, weka ulinzi, weka ulinzi kwa watoto wangu, Weka ulinzi kwenye vyombo vyangu vya moto. Weka ulinzi kwenye biashara yangu, kwa sababu ni wengi wanaoifuatia. Weka ulinzi kwenye ndoa yangu, kwa sababu ni wengi wanaoifuatia. Ni wengi ambao hawapendi mimi nikisoma, ni wengi sana. Weka ulinzi katikati ya masomo yangu. Waambie huko waliko kwamba usimwambie jambo la heri wala la shari mtu wangu. Waambie, mwambie Mungu, waambie huko waliko. Na kwa namna hiyo Mungu ataonyesha neema yake na ulinzi wake katikati ya maisha yako. Tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wewe niko ambaye niko, tunalitukuza jina lako na kulihimidi. Asante tena kwa ajili ya kibali hiki ulichotupa Bwana. Tukajifunza kwa habari ya Labani na Yakobo, ambapo Labani alipanga shari kwa ajili ya mtumishi wako Yakobo. Lakini Bwana ukamwambia Labani, usimwambie jambo la heri wala la shari mtumishi wangu. Na ulijua ya kwamba umeweka ulinzi juu yake Bwana. Ukasema naye katika habari ya ndoto. Nasi Bwana, asubuhi ya leo tunapokuja mbele zako na kusogea, wako wengi wanapanga mambo ya shari juu yetu. Wako wengi Bwana wanatuwazia mabaya. Wako wengi Bwana wanatuwazia mabaya. Wako wengi wanawazia mabaya ya uchumi wetu. Wako wengi wanawazia mabaya ya watoto wetu. Wako wengi wanawaza mabaya juu ya ndoa zetu. Wako wengi wanawaza mabaya juu ya elimu yetu. Wako wengi wanawaza mabaya maishani mwetu na afya zetu. Bali Bwana tunakuomba na kukusihi, kama ulivyoweka kizuizi kwa Labani, weka kizuizi Bwana kwa maadui wote ambao wanainuka na kutaka kuleta vita katikati ya maisha yetu. Wengine Bwana wanainuka ni kwa sababu ya baraka ambazo umetukirimia. Wengine Bwana wanaleta vita ya maneno kwa sababu ya baraka ambazo Bwana umetukirimia. Tunaomba wazuie huko waliko Bwana. Adui asijiinue kwenye maisha yetu. Wazuie huko waliko Bwana. Wazuie wachawi wote. Wazuie Bwana hao ambao wanatuwazia mabaya. Maana wako watu ambao hawalali, huondolewa usingizi wasipomwangusha mtu. Kuna watu Bwana hawalali, wanawaza kutuangusha. Hawalali, wanawaza Bwana kuturudisha nyuma. Hawalali Bwana, wanawaza kutuletea roho za mauti. Hawalali. Tunakuomba Bwana uwapige kwa upofu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wazuie huko waliko, waone moto wako ukiwawakia, waone Bwana moto wako ukiwaka ndani yao, wasiweze kutukaribia, wasiweze Bwana kutukuta, wasiweze Bwana kutukaribia, bali waone neema yako ikishikamana nasi, uwezo wako na ufalme wako ukiwa juu yetu. Bwana usituache. Weka ulinzi Bwana kwa mama huyu, weka ulinzi Bwana kwa baba huyu, weka ulinzi Bwana kwa kijana huyu, weka ulinzi kwa binti huyu Bwana. Kila adui anayeinuka katikati ya maisha yake Bwana mzuie huko aliko, asiweze kumsogelea, asiambiwe jambo la heri wala la shari, bali Bwana mfunike kwa neema zako, mfunike kwa baraka zako, na damu yako Bwana iwafunike na kuwalinda. Na hata asubuhi ya leo wanapotoka na kwenda makazini, Bwana watangulie mwenyewe. Weka ulinzi wako Bwana juu yao wanapokuwa maofisini, wanapokuwa shambani, wanapokuwa shuleni, wanapokuwa kwenye maeneo ya biashara. Bwana uwabariki, Bwana uwatie nguvu, wabariki Bwana, usiwaache. Bwana watie nguvu, Bwana waimarishe, wape afya njema, wazidi kuimarika sawa sawa na upendavyo mwenyewe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana.